We're receiving a lot of offers. Nyingine zinaleta maana, zingine hazileti maana.
Sahihi.
Na nitakwambia kuna nyingine za hovyo kabisa pia ambayo tumeshawahi kuzipokea.
Sahihi.
Za hovyo, unajua. Na hizo za hovyo ni kueleze aspect yake, ina aspect ya dhamira mbaya nyuma yake. Tumeshazipokea.
Sahihi.
But hizo sisi viongozi we keep these informations.
Hizo dhamira mbaya hizo nazo hizo.
Dhamira mbaya hizo za kwamba mchezaji avunje mkataba.
Umeona mambo hayo?
Hiki anachokisema Momo ndo sahihi kabisa. Yaani mtu anakuja nyuma ya mchezaji, anamshawishi mchezaji avunje mkataba, arudishe signing fee ambayo alikuwa amepewa na arudishe mshahara wa miezi mitatu. Huyo ni kiongozi kabisa ambaye anaaminika na anaaminiwa. Anamtuma mchezaji, peleka hii barua. Kwa bahati mbaya tena hiyo barua imekuja kinyume na mchezaji mwenyewe kutambua. Wao wakisimama kama viongozi wa mchezaji wanatuma barua, bana tunataka avunje mkataba. Tazama hiki kitu. Ni hasara na ni hatari kubwa kwa maendeleo ya mpira wetu.
Sahihi. Sahihi.
Tukitaka tufanye hivyo vitu, yani huu mpira in the next 2 years tutaubomoa pale tulipofika, tutabomoa kila kitu.
Sahihi.
Lazima tusimame kwenye misingi sahihi. Sisi kwa mfano mchezaji yote ambaye anacheza Young Africans leo, ubora wake unatokana na nini? Na jitihada ambazo watu wamezifanya, ukiachilia mbali performance ya kwake, lakini hawezi kuperform kama hatrain vizuri, hawezi kuperform kama hasafiri vizuri, hawezi kuperform kama hali vizuri, halipi mshahara kwa wakati, training facility, makocha wale tunawaleta, yote hiyo ni kwa ajili ya kumjenga huyo mchezaji.